Tumebeba mizigo, kuna mahindi, kuna jogoo wawili tulipewa, kuna njiwa, kuna magari, kuna kwenye gari kuna begi zetu zote na vitu vyetu vya thamani. Naitwa Neema Kilae, ni mkazi wa Arusha. Tulitokea kijiji cha Kidarafa kwa ajili ya shughuli za kupika. Wakati tunarudi siku ya Jumapili, gari letu lilipata pancha maeneo ya Maka. Wakati tunasubiria tairi, tuliagiza tairi lije, tukawa tumegeuza gari tuende Haydom, lakini gari likashindwa kuendelea kwenda. Tukawa tumepiga simu gari ilete, pikipiki ilete tairi. Tukiwa hapo tumesimama, tukaomba kwa jirani tuchaji simu zetu, zilikuwa zimezima. Watu wakaanza kukusanyana kukusanyana, wakawa wanatushangaa. Tukawa tunatamaki, mbona tunashangaliwa mida ya saa 9. Wakatushangaa, tukawa tunajiulizana mbona wanatushangaa sana, tukawa tuelewi. Tukaangalia mbele gari letu lilipopaki, tukaona watu wamezingira gari letu. Tukaambiana, tulikuwa wanne. Kaka driver alikuwa kwa karibu na gari lake, sisi tulikuwa pembeni ya gari. Kashangaa watu wanatufuata, nyie mnakata watoto, mnashika watoto, mnawatoa viungo. Tukatamaki. Kila mtu anajieleza, hawataki kutuelewa. Kila mtu anajieleza, hawataki kutuelewa. Anasema sisi wanatuua, wanatuchinja. Leo ndo mwisho wetu. Wamepekua magari yetu, wamechukua kila kitu cha kwetu. Wametoa pesa, wamegawana. Kulikuwa kuna kuku mule, kulikuwa tulipewa na nyama. Wamegawana, wanasema hizo ndo mwili za binadamu tumezikatakata. Wakaanza kutushambulia shambulia, wakampiga kakaangu, wakampiga wifi yangu sana, wakampiga na mpishi mwenzangu sana. Mimi nikawa nimepigwa mbavu, wamenipiga, walinichapa fimbo 3 hapa za mbavu kama 4. Wakanipiga na teke la tumbo, wakanipiga na mawe, wakanivuta na rasta. Wale wenzangu, yule rasta mwingine akamnyoa na kisu. Wengine wakapigwa na mawe wakapasuka vichwani. Kwa hiyo sasa mimi nilipata mtu, nilimkamata mtu akanisaidia, nikamwambia sikuachii mpaka unisaidie, sisi hatuna hatia, nipeleke hata kituo cha polisi tuje kuwaokoa ndugu zangu, maana polisi hawaji. Watu wanaendelea kuongezeka, watu wanakuja, watu wanakuja, wanasema piga ua, piga ua. Diwani anasema pigwa, pigwe. Wifi yangu anajaribu kuambia tusaidieni, sisi sio, hatuna hatia, mmeangalia kabisa hakuna kidhibiti kwenye gari, hawataki kuelewa. Wanatupiga, wanatupiga, wanatupiga. Huyo kaka mimi akanisaidia na mgambo, wakanipeleka kituo cha polisi hapo, wakateketeza lile gari letu. Raum, tumebeba mizigo, kuna mahindi, kuna jogoo wawili tulipewa, kuna njiwa, kuna magari, kuna kwenye gari kuna begi zetu zote na vitu vyetu vya thamani. Hakununuliwa pipi. Pipi nilikuwa za kwetu, tulikuwa tunatafuna wakati tunatembea na barabara. Kwa hiyo mtoto alipopita akaona tunakula pipi, yule rasta akampa pipi moja akaondoka. Kidogo mamake akatokea akawa anamchapa huyo mtoto. Yule wifi yangu akamwambia mbona unampiga mtoto kiasi hicho? Akamwambia haikuhusu, mimi ndo najua kwa nini nampiga. Leo wale waliitana au tulipoomba kuchaji simu wakaanza kupigiana simu. Kwa kila muda wanavyoendelea kwenda wanakuja, wanakuja, wanaongezeka mpaka tunashangaa, tukaja tukawekwa pamoja, tunaambiwa vueni nguo. Tukaanza kila mtu anaanza kutupiga pale. Ni kakangu alisema bora uawe yeye ili sisi tuachwe, maana yeye ndo ametuleta huko. Hayo yote yametokea kwa sababu yeye ndo ametupeleka kule, bora yeye ndo auawe.
Walitaka mvue nguo ili nini?
Sijajua maana yao ni nini. Wanapanga, wana zile fimbo zao, wengine wana mawe na visu. Ndugu zangu wameumia, wamemvunja kakangu taya, wamempasua kichwa, na wifi yangu amepasuliwa kichwa, na rasta huku ndani amepasuliwa pia kichwa, wamemuumiza na shingoni. Polisi walikuja dakika ya mwisho, walimnyoa na kisu.
Kisu.
Walichukua kisu wakamkata rasta, wakamkata na wifi yangu rasta pia, na masikio wanataka kuwachinja, wawatupie kwenye moto. Kakangu bado yuko KCMC, anatakiwa kufanyiwa operation ya kwenye taya, na wifi yangu bado anaumwa, na rasta bado anaumwa.
Na wengine?
Kwa wa kike ulikuwa wewe peke yako?
Wa kike tuko wawili. Walinipiga, walifanyia vipimo, lakini sikuonekana tatizo. Shida iliyokuwepo ni ile picha inajirudia kichwani, napata mshtuko sana ya tukio lililotokea.
Tatu.
Sherehe iliisha Jumamosi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Jumapili ndo tukawa tunarudi nyumbani. Kwenye begi langu nilikuwa na laki na 36 Wifi yangu alikuwa na pesa na kaka walikuwa na pesa, waligawana. Hatukumbuki ni pesa ngapi, ila ni pesa nyingi. Ni diwani wa hapo. Hatujajua sababu ya wao kuwaambia watu wawatupige.
Kwa majina naitwa Arnold Jackson. Nafanya kazi ya upishi. Kilichotokea tulitoka kazi kwa mkoa na usahau jamaa.
Siku ya Jumapili.
Okay, mlikuwa mnatoka ile Jumapili kule nani Mbulu.
Tarehe 25 tulitokea Mbulu kuja Arusha. Tulipofika tukawa tunakuja barabarani gari yetu ikapata pancha. Tulipopata pancha ni kweli, ila pipi tulikuwa tumenunua, na tulivyonunua pipi, mimi ndo nilinunua pipi na nikawa nawagaia wale niliokuwa nao. Baada ya mtoto kupita nikaona na yeye nimgaie, nikasema na yeye nisimwache maana si mtoto. Tunashangaa tu jamii inatufuata nini. Tumekaa tulipokaa tunaona tulikuwa tuko dukani. Tumeenda kuomba sehemu ya kuchaji simu. Tulipochaji simu tunaona maraia wanakuja mmoja mmoja, lakini hatujui kinachoendelea na sisi. Tukasema mbona watu wanakuja tu moja moja tuelewi. Ila na sisi tukasema tusiingize hofu maana si hatuna shida yoyote. Wanaongea kilugha yao kwa kama watu 100, 150. Waliona si ni watu wabaya. Walitupiga kichwa, yani kitu cha kwanza walivyoanza kutupiga ni wamefika tu hivi baada watusikilize, hawajataka mazungumzo yetu sisi. Ila ni ile tu ametuvamia na kuanza kutupiga, kaeni chini, kaeni chini, toeni nguo. Na sisi tukasema tutulie tu maana si hatuna shida.
Nyie mlitoa nguo?
Hapana. Niliumia kichwa na mgongo na miguu kidogo.
Ilipigwa kwa kutumia nini?
Nilitumia panga na rungu na mawe. Walininyoa kwa kutumia panga. Wanaongea lugha yao kwa watu wasikii.
Kimbulu.
Ndio, sijui ni Kiira kicho. Mimi nachoomba serikali tu itusaidie. Washikiliwe, yani wawe mkononi chini ya serikali hadi tupone na sisi waweze kutuambia shida ni nini. Bado hatujaona uongozi wote, ila nimesikia kwamba wako chini ya serikali wale baadhi, maana diwani alikuwepo na mwenyekiti, na nimesikia serikali imewashika, wako chini ya serikali. Ni dereva, mimi na dereva ndo tuliumia sana, ila dereva ndo aliumia sana akahamishwa yuko KCMC. Dereva aliumia, ameumia tayo upande mmoja hivi na kichwa. Mimi mwenyewe ni kichwa ameniumiza hapa, nikitoa ni shida tu.